Ni ya kielimu, na najua kuna sehemu fulani niliwahi kuona kwamba msomi wa leo ambaye haendelei kujifunza ni mbumbumbu wa kesho. Yaani leo ambaye ni msomi kama hasomi basi kesho atakuwa lay person au atakuwa layman. Kwa hiyo tukiona watu mnakaa, mnatafakari, mnasoma, mnaelimishana, mnakumbushana mambo fulani, lengo kubwa, malengo ni mengi, lakini mojawapo ni kwamba isije kesho mkawa sio wasomi tena, mkawa mbumbumbu. Kwa hiyo inawapongeza sana. Lakini kingine ambacho nimekisoma kutoka kwenye hizi mada hizi ni mimi kama ningeambiwa kwamba kwa ufupi maana yake ni nini, yani hao watu wamekaa pamoja kujadili nini, ningesema kwamba wamekaa pamoja kujadili equality before the law. Kama ningeambiwa ni yatengeneze kwa maneno mawili machache matatu hivi. Unapo engage magrupu na watu wa rika mbalimbali na uwezo mbalimbali, hasa wale ambao wako physically disadvantaged, naiona ni kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa engaged katika mfumo wa haki. Na hilo likifanyika, basi maana yake ni kwamba naona mnaenzi matakwa ya katiba ya nchi hii. Kwa hiyo hilo ni moja sababu zinazonifanya niwapongeze sana kwa kuwa na mazungumzo ya namna hii. Lakini ambacho nimekisoma humu pia ni kwamba huu ni mwelekeo mzuri kwamba sasa hasa wanasheria na wadau wengine wa haki jinai na madai, kwamba inaonyesha ni mwelekeo wa kuhakikisha kwamba siku zote tusing'ang'anie sheria peke yake, tuangalie pia dunia inakwenda kwa kasi ya mwendo gani, ili pamoja na mambo mengine tuzingatie ile kitu wanaita socio-economic circumstances. Kama dunia inakwenda haraka sana kwa kiwango hiki, alafu sisi tunang'ang'ania sheria na uzamani, maana yake ni kwamba dunia itatuacha, na dunia ikishatuacha tutakuwa tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo tukizingatia pamoja na sheria, lakini tukaangalia socio-economic circumstances zinataka kitu gani. Ngoja niwape mfano. Kama mwezi mitatu iliyopita hivi nilipokea rufaa moja, na of course hii ni kufuatia, sisi tuna miaka karibu miwili mitatu hivi tunatumia digital platform katika kusikiliza mashauri mahakamani. Sasa hivi miezi miwili mitatu iliyopita nilipokea rufaa fulani ilisikilizwa kule mahakama ya wilaya kwa audio teleconferencing. Mrufani alileta ground moja akisema kwamba yeye hakujulishwa. Hakujulishwa, kwa hiyo hata hiyo ex parte judgment haikupaswa kutolewa dhidi yake, na alikuwa na, of course alikuwa anaomba aliomba kutengua kwa kuset aside ex parte judgment kule, akapoteza, akaja kwetu. Sasa mimi nikamwambia, mbona taarifa zina record zinaonyesha kwamba ulijulishwa? Yeye akasema karani alitumia simu, mimi sikuipata na kadhalika. Sasa mimi tukafuatilia tukaona kwamba hiyo namba ni ya kwake. Karani alimpigia simu akaconfirm kwamba amekuwa notified, lakini bado karani akamtumia SMS na tukapata ile printout ya nani ya report. Kwa hiyo mimi nilimuuliza, hii namba si ni ya kwako? Ndio. Hapana, sio ya kwangu. Akasema sio ya kwangu. Nikasema hii inaonyesha records zinaonyesha umesajili kwa BVR na hujawahi kurudi huku kwetu kukuambia kwamba umebadilisha namba. Kwa hiyo service ilifanyika. Nadhani tulielewana. Na alikuwa na wakili, lakini huyo wakili hayuko hapa. Nadhani tulielewana. Kama alifikiria ku lodge notice kwenda mahakama ya rufani aliachana nayo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba tuende na mazingira yalivyo. Zamani watu wakizoea kupeleka summons, sijui uende posta, sijui uafix kwenye mlango, sijui gazetini na kadhalika. Lakini sasa Ndio yanatuambia twende zaidi ya hapo. Kwa hiyo nataka kuomba, nataka tukisisitiza ni kwamba hata mawakili tunapokuja mahakamani mtukumbushe sana kwamba pamoja na kwamba hoja iliyoko mezani ni hii, lakini dunia sasa ina mwendo kasi na lazima tuende nayo. Tusipoenda nayo itatupeleka tu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nisisitize tu kwamba pamoja na sheria zilizopo lazima tuende na mazingira yaliyoko duniani.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.